Tukianza ni kuwa kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM Raila Odinga amepuuzilia mbali madai ya kuwepo watu fulani wenye ushawishi mkubwa serikalini wanaolenga kumzuia mwaniaji wowote wa urais kuingia uongozini. Haya yanawadia baada ya naibu wa rais kusema kuwa hatatishwa na watu wanaolenga kuvuruga azma yake ya kuwa rais wa taifa hili. Harakati na mikakati ya kisiasa inaendelea kushika kasi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, huku mirengo mbalimbali ya kisiasa ikizidi kujitokeza. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, ambaye alihudhuria hafla ya kuapishwa kwa wanachama wa kamati mpya ya nidhamu ya chama hicho na wanachama wa kamati ya kitaifa ya uchaguzi wa chama hicho, alipuuzilia mbali madai ya kuwepo kwa kundi fulani la watu wenye ushawishi mkubwa zaidi nchini.
Where I am, I hold no position in the government of the Republic of Kenya. It's led by the president, whose name you know, and his deputy, whose name you know. So if you are talking about the deep state, who is there? It's the president and his deputy. So I go and ask Mr. Deputy President, which deep state are you talking about? We are not ourselves, we are not in government as ODM. So we don't know about this deep state.
Sisitiza kuwa harakati za kwenda kura ya maamuzi zinaendelea kushika kasi na hazipaswi kuchukuliwa kuwa njama za kisiasa za kumzuia yeyote kuwania urais.
No, there's money to do it, and we can teach Mr. Chebukati, if he's going to be able to do it, how to do it. We are going to show them how to do it. So if there's a need for a country to do a referendum, the country does it. It is done all the times in European countries, in civilized democracies. Why do Kenyans not want it? Why are you being told, do it together with the general elections? How are you going to do it with the general elections? Already you have got 6 ballots. You want to add another 7 to the illiterate voter. That will not work. We will do it before the next general elections.
Mkurugenzi wa uchaguzi wa chama cha ODM Junet Mohamed alisema kuwa chama hicho kinajiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, huku akiwataka wanachama wapya wa bodi ya uchaguzi ya chama hicho kuhakikisha kuwa wanaidhinisha na kuwasilisha wawaniaji bora wakati wa uchaguzi.
We are the only party which has presence in all the 47 counties of the Republic of Kenya, unlike other village parties that normally compete with us in elections. And I would like to take this opportunity to thank the new team that has been appointed today, the Elections Board and the Disciplinary Committee, and also to thank the outgoing.
Miongoni mwa walioteuliwa katika bodi hiyo ni Catherine Muma ambaye ataongoza bodi hiyo na kuchukua mahala pa Judith Pareno. Wanachama wengine wa bodi hiyo ni Emily Aweta, Sintei Nchoi na Richard Tairo. Mwenyekiti mpya wa kamati hiyo ya nidhamu ya chama hicho ni Profesa Ben Sihanya ambaye anachukua nafasi ya Fred Athwok. Wanachama wengine ni Seth Kakusie, Dr. Florence Omosa, Mumbi Ngaru na Ramadhan Abubakar. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.